Tumekusanyika kwa jambo moja tu, kuja kujadili masuala mbalimbali ya kinchi, kufanya maombi kwenye nchi na viongozi wetu wa nchi. Tunajua kwamba bila nchi tulivu hapatakuwa na shekhe wala mchungaji wala imamu wala askofu. Uwepo wa askofu wa mchungaji au shekhe au imamu ni mazingira mazuri ya taifa letu, umoja wetu. Na ukitaka kuamini tuna umoja wa Tanzania, hatuna vita ya dini. Angalia tulivyokaa hapa. Hapa tuna Wakristo, hapa tuna Waislamu. Mabwana, kuna nchi tumefika sisi hatuwezi kukaa namna hii. Yaani huu ni ukweli kabisa, hatuwezi kukaa. Kuna nchi zipo, akionekana askofu tu zimekwisha siku zake. Kuna nchi zipo, ukienda Ethiopia ukisimama ukisema Yesu si Mungu, hapo hapo wanashughulika na wewe, hapo hapo. Ziko nchi ukionekana ni shekhe, askofu au mchungaji unasema Yesu ni Mungu, hapo hapo wanashughulika na wewe. Somalia hapo, Somalia hapo, wakikuona tu umebeba hata msalaba umekwisha. Ukienda Ethiopia ukionekana umebeba msaafu, kuna maeneo, kuna miji Ethiopia ukifika ukipinga tu Yesu sio Mungu, wanashughulika nawe pale pale na watu wote wanasema amina. Lakini Tanzania mabwana, ni nchi ambayo Mungu ametuneemesha. Sasa tatizo, neema hii ya nchi yetu bila kutafuna maneno itavurugwa na wanasiasa, wala sio viongozi wa dini. Viongozi wa dini wanakuwa ni mamluki. Huu ndio ukweli, na naomba tukija hapa tuseme tu kweli, tufike sehemu tusiwe tuna tabia kutafuna maneno, kwa sababu mtu mmoja jana kanipigia simu anasema, wo, iko siku mnasema ukweli, lakini ukweli huo utawagharimu. Iko siku serikali ikiondoka itakayokuja mtajuta. Sasa mimi utaniambia nitajuta nini? Kumbe wewe umekaa pembeni uchukue serikali uje utese viongozi wa dini. Hivi kwa akili ya kawaida Mungu atakupa hiyo serikali? Lazima tufike sehemu tuvumiliane, tupime tunayotaka kuyasema. Sasa tunayotaka kuyasema hapa ni kujadili namna gani ili taifa liende salama, raia wake wanatakiwa waishi vipi na serikali inayoongoza. Hatusemi serikali ya Tanzania viongozi wake ni malaika. Hapana. Huu ni ukweli, wana madhaifu kama binadamu.